So pasipo nguvu ya Mungu kuna madhabahu unatembea nayo. Nikisema kuna madhabahu unatembea nayo, manake kuna muunganiko uko nao ambao sio wa kimungu. Labda ni muunganiko wa kufanya uwe unaugua kichwa jioni, ni muunganiko wa kufanya uwe na madeni, ni muunganiko wa kufanya ukimwona mwanamke ni kama hajavaa nguo kwako, una tamaa mpaka kibibi unatamani ukibaki. Ni muunganiko wa kufanya hata sadaka ukizihesabu unaziibaiba, alafu unaendelea kunena kwa lugha. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Kuna miunganiko ya aibu inakataa hata wokovu wako, inakataa Yesu wako, lakini unajiuliza hii aibu itaendelea kuwepo mpaka lini? Nguvu ya Mungu itavingirisha ile aibu kama utaipokea. Nguvu ya Mungu itakupa upako wa Gilgali, aibu yako itavingirishwa. Power. Mtu akucheke leo kwamba ni dhaifu, mwambie nipe muda, neema ya Mungu itathibitika kwenye udhaifu wangu, kwa kuwa neema ya Mungu, uwezo wa Mungu wathibitika katika udhaifu. Na ndio maana msiwanyapae watu wanaokuwa dhaifu, wapeni tu hamu, wapate neema ya kiu ya kumtafuta Mungu. Utaona hawa watu ambao walikuwa hawafai, Mungu anawatengeneza. Nini kinatokea? Sema amen.